Lile striker refu ambalo likisimama golini tu, mpira ukifika yeye ajishughulishi, ni wa ndani. Vipi, mmeliona? Nauliza nyie wafuatiliaji wa channel yangu kwamba vipi mmefuatilia mechi ya leo kati ya Simba na APR, na lile striker ambalo tuliambiwa ni refu kweli kweli, linazidi mpaka goli, na mpira ukija kwake yeye aruki, yeye anaweka tu. Vipi, mmemuona leo? Mi nadhani ilikuwa ni wrong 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 narrative ambazo walikuwa wanazileta Ahmed Ally mbele ya mashabiki wao kuaminisha kwamba Steven Mukwala ni striker la magoli. Kwa mimi naona bado atasubiri, na asipoangalia basi anaweza akaondoka hata kabla ya Christmas. Kabla hata Christmas hatujala au kabla hata ya tarehe 14, Nyerere wanaita Nyerere Day, anaweza akaondoka kwa sababu kiwango alichokionyesha si cha kuridhisha sana. Yaani kiwango alichokionyesha ni cha mastriker wa kawaida ambao wanakuja hapa Tanzania basi wanakakaa mwisho wanaondoka. Hususan pia iliyochangiwa na kukosa penati, basi itakuwa imeshamtoa kwa mashabiki kweli kweli. Maana mashabiki wa timu zetu hizi tunawajua, wao hawatakaji makosa. Sasa wewe umepewa ni wewe na golikipa tu penalty, bado unaenda kukosa, afu zeni unachokifanya pia hakionekani, hakionyeshi. Afu wenzako wanakuja kuingia wanafanya vizuri. So hilo nalo linaweza likawa tatizo ambalo linaweza likawa likampelekea jamaa akaflop, afu mwisho wa siku akapoteza nafasi kwenye kikosi cha Simba. So ukiangalia Valentino Mashaka na yeye kuna muda unaona kama Valentino Mashaka huyu mzao ambaye alimtoa Geita Gold ni mzuri kuliko hata huyo Steven Mukwala. Ukiangalia Valentino Mashaka mikimbio yake ilikuwa ni mizuri, lakini pia alikuwa anaonekana ana vision nini anachokifanya. Lakini Steven Mukwala ameingia toka kipindi cha kwanza, amekuja kutoka mpaka dakika kama sio 60 na basi dakika ya 70 hivi ndio amekuja kutoka, lakini hajapiga shoot on target hata moja. Just imagine striker ambaye ni wa kigeni amesajiliwa kwa mbwembwe na amepambwa sana, lakini anatoka nje ya uwanja hajapiga shoot on target hata moja. Then ukiangalia pia involvement yake kwenye mchezo mzima ni ndogo sana. Ni ndogo kiasi kwamba ukiangalia ni kama asipoangalia anaweza akaferi mwisho wa siku akaondoka kwa aibu kwenye klabu ya Simba. So anatakiwa ku pull up socks zake na kupambana, kwa sababu hizi timu zetu mashabiki wakishaanza kukuchoka ndo utapotea moja kwa moja. So ni tofauti na timu zingine kwamba labda unaweza ukapata nafasi ya kuendelea kuvumiliwa, lakini hizi timu mbili Simba na Yanga uvumilivu haupo. Kama wewe ucheze vizuri basi nafasi yako itakuwa finyu kweli kweli. Vile vile kwa Fred Kouablan pia naye naona amerudi, lakini urudiji wake bado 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 bado, yani bado usiwezi ukaweka chochote ukasema chochote. So kiukweli hao mastriker wa Simba waangalie sana, kwa sababu Simba ya sasa hivi inahitaji matokeo na inahitaji kitu kikubwa sana, kwa sababu wamepoteza mataji misimu mitatu mfululizo, na sasa hivi ndo wanatengeneza kikosi wakiamini kwamba wanaweza kambulia mataji. So hiki kinachoendelea ni kama wanaendelea kujiweka sawa kwa ajili ya kupambania ligi, lakini pia mashindano ya kimataifa, kwa sababu wao wapo shirikisho. Sasa kwa hiki wanachokifanya hawa mastriker wawili ambao ndo naamini ni wa mastriker wa kigeni pia, wanakula kila kitu, wanafanyiwa kila kitu na timu na inawalipa mishahara mikubwa, so inabidi wa pull up socks zao ili kuweza kuisaidia klabu. Valentino Mashaka ni mzawa na ambaye amechukuliwa tu kwa Geita Gold, lakini anaonyesha ana kitu fulani hivi, ana uchungu na ana uchu na goli. Lakini huyu Steven Mukwala, halo, Ahmed Ally alitudanganya bwana, huyu sio yeye. Maybe labda bado hawajamsajili yule ambaye alikuwa anatuambia kwamba ni striker refu linasimama kwenye goli huyu hapana, bado inawezekana bado mwingine hajaja bwana. Ngoja tusubirie, inawezekana bado.